Please subscribe to my channel kama hujasubscribe. Leo tunaenda kupika mkate wa ndizi. Tunaanza kwa kuweka ndizi tatu zilizoiva, tunazismash, tunaziponda ponda. Then zikilainika tunaweka mayai mawili, then tunaweka Blueband iliyoyeyusha, au unaweza kuweka mafuta ya kula. Then tunachanganya. Hakikisha unachanganya vizuri. Then tunaweka sukari. Mimi nilipenda kuchanganya hiyo white sugar na hiyo brown sugar, ila unaweza kuweka sukari ambayo uko nayo. Baada ya hapo, then tutaweka vanilla, tunachanganya. Then tutaweka kikombe kimoja na robo cha unga. Then teaspoon ya baking powder, tutaweka baking soda, tutaweka chumvi na tutaweka cocoa powder. Tutavichanganya vyote. Baada hapo, alafu pia napenda kuwajuza kama vikombe ninavyotumia hapa ni measuring cups, sio vikombe vya kawaida. Kwa hiyo kama unaona ni vizuri ukawa navyo kama unapenda mambo ya kubake. Vinasaidia na vipimo vyake vinakuwa rahisi. Then hapo nikaweka chocolate. Hiyo sio lazima, kama unazo unaweza ukaweka, kama huna unaweza ukaacha, au kama hupendi unaweza usiweke pia. Ila mimi nilipenda kuweka na nilikuwa nazo. Then tutaweka kwenye baking pan yangu ambayo mimi nilikuwa nishapaka mafuta tayari kwa ajili ya kubake. Tutaibake kwenye joto la 170 kwa dakika 50 hadi 60. Utakuwa unafunua unaangalia, unaweka kijiti chako kuhakikisha kama imekauka au la. Mimi yangu sipendi sana isiwe imekauka, kwa hiyo yangu nilikausha sana, ila ni kama hivyo. Then utaiacha kwa muda mchache ili iweze kukua. Baada hapo itakuwa tayari kwa ajili ya kula. Napenda kuwakumbusha tena msubscribe kwa channel yangu for more videos. Na kama unapenda hii video naomba like na ushare na wengine. Napenda kuwakumbusha tena hizo ni measuring cups, sio vikombe vya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri ukawa navyo.
Subscribe, like.